Unaangalia SUA TV. Unaangalia SUA TV.
Naitwa Anabella Ladislaus Myombana, ni warden kutoka ofisi ya Dean of Student, campus ya Solomon Mahlangu. Tupo katika zoezi la upimaji kwa wanafunzi uono hafifu ambao umeanza tarehe 23. Zoezi hili litafanyika mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023 kwa wanafunzi wa kampasi ya Mazimbu na kampasi ya Edward Moringe Sokoine. Kwanza, kuwatambua wenye changamoto ya uono hafifu. Pili, kuweza kuwasaidia kwa walimu wanaowafundisha kuwatambua ili kuweza kuwasaidia katika ufaulu na kuwasaidia material yanayoendana na hali yao ya kiafya.
Okay, na utokezaji wa wanafunzi ukoje? Yaani kujitokeza au kuonekana kwenye zoezi hili, ushiriki wao umekuwaje?
Ushiriki wao ni mzuri kwa kweli, tangu tumeanza kuwataarifu na kuwapa taarifa na kuwakusanya wanafika mpaka sasa tunaendelea na zoezi, wanajitokeza vizuri na wanapopata matibabu haya au ushauri kutoka kwa wataalamu wanapata faraja fulani na wanaona kwamba kuna mwanga mbele yao unaokuja. Kwa kweli ninashukuru kwa kufanya jambo hili. Wanafunzi wengi wamefika wakiwa na changamoto hizi. Kwa hiyo wanapokuwa wanasapoti hili jambo, watoto wetu wanapata ahueni.
Jina naitwa Shija Pius, nasoma, nipo mwaka wa kwanza AEA. Nimepokea hii huduma ya upimaji macho pamoja na kupata ushauri kutoka kwa madaktari. Ni ushauri mzuri ambao umeniwezesha mimi kuweza kutambua changamoto za macho nilizokuwa nazo pamoja na kupata suluhisho la utumizi wa vifaa ambavyo vinaweza vikanisaidia katika kuondoa hii changamoto.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Stima, ni mwanafunzi wa Sokoine University of Agriculture, nasomea kozi ya Bachelor of Rural Development. Ninashukuru uongozi wa SUA kwa ujumla pamoja na mradi wa HEET kwa kuweza kuliona hii changamoto ambayo ilikuwa inatukumba sisi wanafunzi. Mimi binafsi nimefurahi, pia nimepata ushauri ambao utanisaidia mimi kuepukana na hii changamoto. Tunawashukuru sana katika hilo na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Mwajuma Adam Magoela, ni mwanafunzi wa Environment Science and Management mwaka wa kwanza katika chuo cha Sokoine University of Agriculture. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukishukuru chuo cha SUA chini ya mradi wa HEET kwa kuweza kunipatia ushauri kuhusiana na tatizo langu la low vision. Kwa kweli wamenishauri kwamba natakiwa nikae sehemu ambayo ni ya karibu wakati wa kusoma, lakini pia nitumie muda mwingi katika discussion. Kupitia hivyo nitaweza kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Irene Manzi Mwijage, niko mwaka wa kwanza kozi ya Environmental Science and Management katika chuo kikuu cha Sokoine. Siku ya leo napenda sana kuushukuru uongozi wa SUA kwa kupitia mradi wa HEET kwa ajili ya mafunzo yaliyoweza kutupatia juu ya matatizo ya low vision tuliokuwa nayo. Kitu cha kwanza ambacho wameweza kunisaidia ni kujua na kutambua nafasi sahihi ya kukaa darasani ambayo itaweza kunisaidia katika kuona vizuri ili niweze kuendana sana na wenzangu wanachokiona darasani. Kitu cha pili ambacho wameweza kunisaidia ni kunishauri juu ya ulaji wa vyakula. Nimeshauriwa nile vyakula vyenye vitamin A kwa ajili ya kuongeza uwezo wangu wa kuona, maana vitamin A hutusaidia katika miili yetu kuongeza uwezo wetu wa kuona. Kitu kingine wachoweza kunielekeza ni juu ya discussion. Niongeze muda mwingi wa discussion kuliko kujisomea mwenyewe. Hii itanisaidia kuto kutumia nguvu nyingi katika kusoma ili nisiweze kuchosha mishipa yangu ya kichwa na kupunguza maumivu makali ya kichwa niliyokuwa nayapitia mwanzoni. Napenda sana kushukuru kwa sababu nimejifunza vingi na itanisaidia sana katika taaluma yangu kwa sababu itaniongezea uwezo mkubwa wa kuweza kuelewa na kusoma na kukumbuka kwa haraka. Asante.